Kutoka mlangoni pa hema akainama mpaka nimeona, akainama.
And said, "My Lord, if now I have found favor in thy sight, pass not away, I pray thee, from thy servant."
Akasema, "Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako."
Father, in the name of Jesus, we worship you, we honor you, Lord.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuheshimu.
We have read your word from Genesis chapter 18, verse 1 and 3.
Tumesoma neno lako Mwanzo 18 mstari mdogo wa kwanza hadi wa tatu.
Lord, we pray from this scripture, minister to our hearts.
Baba, tunaomba kwa haya maandiko, hudumia mioyo zetu,
Minister to every soul present today.
hudumia kila mtu aliyeko katika nyumba hizi.
As I stand to deliver this word,
Napoanza kupeana neno hili,
Lord God, I disappear that you may appear.
Mungu Baba, ninapotea ili uweze kuonekana,
I decrease that you may increase.
ninapungua ili uweze kuongezeka.
Father, use every part of me.
Mungu, tumia kila sehemu yangu,
Use my voice.
tumia sauti yangu, tumia akili zangu, tumia mdomo wangu.
Use my mind. Use my mouth. I lift the interpreter into your hands.
Ninainua mtafsiri mikononi mwako.
Father, Lord, the glory will go back to you.
Mungu Baba, utukufu wote utakurudia wewe.
Thank you for these souls in your presence.
Asante kwa kila mmoja katika uwepo wako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen. We can get seated.
Tunaweza kalia viti zetu,
We can get seated.
kalia viti zetu.
I think we were here yesterday
Nafikiri ya kwamba tulikuwa hapa jana
and we listened from the Lord.
na tukasikiza kutoka kwa Mungu.
God spoke what He spoke.
Mungu alizungumza kile alichozungumza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Our theme of this revival meeting is my divine season.
Jambo kubwa ama topic yetu ya mkutano huu ni kwamba ni wakati ama majira yangu ya kiungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now we learned yesterday to understand what we mean when we say divine season.
Na tulijifunza jana ni ina maana gani tunaposema wakati wa kiungu wa Mungu.
And so today being day number 2,
Na leo hii kama ni siku yetu ya pili, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord. We want to declare three things
Tunataka tutangaze mambo matatu
before we receive the word of God.
kabla hatujapokea neno la Bwana,
That today, as day number 2,
ya kwamba leo siku hii ya pili
will be a day of evangelistic, angelic, angelistic visitation.
itakuwa ni siku ambayo ni ya kiinjilisti na malaika wa Bwana watawatembelea.
You did not hear that.
Je, haujaweza kusikia hiyo?
You know, a declaration you make by chanting.
Haleluya. Kutangaza kitu ama kutangaza jambo unaifanya na moyo wote,
Or when you make a decree, you chant.
na ama wakati unapofanya tangazo kuna vile unavyoiweka.
So day one, day two, we are saying is a day for angelic visitation.
Basi siku ya pili tunasema ya kwamba ni siku ambayo ni ya malaika kutembelea watu wake. Haleluya.
Number two, we are saying day two is a day to find favor in the sight of God.
Siku hii ya pili tunasema ya kwamba siku hii ni siku ya kupata kibali mbele zake Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And number three, we are saying is a day of God's promise in the midst of the season.
Jambo la tatu tunasema ya kwamba leo hii ni siku ambapo Mungu mwenyewe atatimiza ahadi zake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So allow me to begin by saying this,
Wacha nianze na kusema hivi
that when you are in that divine season,
ya kwamba wakati uko katika majira ya kimungu
and that divine season is with you,
Na haya majira yako na wewe.
There is favor in that divine season.
Kuna kibali katika hiyo majira.
Divine season does not just come,
Majira haya hayakuji tu,
but it comes with gifts.
lakini inakuja na vipawa, inakuja na matunda,
It comes with fruits. And some of the fruits is favor before the eyes of God.
na baadhi ya matunda ni kibali mbele zake Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The God we serve, I know him very well.
Mungu tunayemtumikia ninamjua vizuri.
He cannot allow Pastor Geoffrey to have a revival meeting for 4 days.
Hawezi kuruhusu mchungaji Geoffrey awe na mkutano hii siku 4,
And then his children to come in the presence and then they go home without anything.
alafu watoto wake waje katika uwepo wake waondoke bila chochote.
If you go home without anything, that is the God, not the God we serve.
Kama utaenda nyumbani bila chochote, huyo sio Mungu tunayemtumikia.
But the God we serve, so long as you meet him,
Lakini Mungu tunayemtumikia, wakati unapokutana naye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We suffer most of the times because we don't see him and meet him face to face.
Wakati mwingi tunateseka kwa sababu hatukutani naye uso kwa uso.
And sometimes it's because we pray amiss.
Na wakati mwingi ni kwa sababu tunaomba makosa.
But when you have a focus and a strategy,
Lakini wakati uko na mtazamo na mpango,
something must come out of it.
lazima kitu itoke ndani yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
I mean, there's no farmer who will plant. I will still stick to what I started yesterday. There's no farmer who will plant and expect not to harvest.
Hakuna mkulima atakayeenda kupanda na hatarajii chochote.
Every farmer who takes his hoe and goes to the land to plow,
Kila mkulima anaenda shamba na kufanya kazi ya kulima,
expects a harvest.
huwa anatarajia mavuno.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And these 4 days are going to have a harvest.
Na siku hizi 4 tunaenda kuwa na mavuno.
Something is going to happen,
Kuna kitu kinaenda kufanyika
both in our lives and in this ministry at large.
kwa maisha yetu na katika kanisa hili Worldwide Mission Center kwa ujumla, lazima kitu kifanyike.
Something has to happen. God has to visit his people.
Lazima Mungu aweze kutembelea watu wake.
But for God to do that,
Na kwa sababu Mungu afanye hivyo,
we have to be connected to him.
lazima tuunganike na yeye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have to be connected to him.
Lazima tuunganike na yeye.
And that is why I started by saying there is favor when you have that divine season.
Ndio maana nilianza na kusema ya kwamba kuna kibali wakati uko katika majira ya kiungu.
And when that time of favor comes,
Na wakati wa kibali unapofika,
you will see things starting to change,
utaanza kuona mambo yakibadilika, mambo yakibadilika.
beginning to change. Before Abraham started to see the favor of God,
Kabla Abrahamu aanze kuona kibali cha Mungu, Mungu alimwambia Abrahamu,
God told Abraham, you have to leave your father's house.
lazima uache nyumba ya baba yako,
You have to come out of your brothers
lazima utoke kwa mandugu zako
and go to a place that I will take you to.
na uende kwa sehemu nitakayokuonyesha,
And while you are there, I will bless you from there.
na wakati uko kule nitakubariki kule.
And Abraham, because he had heard the voice of God,
Na kwa Abrahamu, kwa sababu alisikia sauti ya Mungu,
he said, I will not ask anybody.
alisema sitauliza mtu yeyote.
This is not a discussion.
Hii si mjadala.
I will not discuss it with my brother.
Sizungumze na ndugu zangu,
I will not discuss it with my father and mother.
sitazungumza na baba na mama.
When it comes to God, my father and my mother becomes number two.
Wakati wa Mungu, mama na baba wanakuwa katika mstari wa pili.
Number one remains to be God.
Wa kwanza anabaki kwa Mungu.
What God has said is what I will do.
Na lakini Mungu akasema, kile Mungu amesema ndicho nitakachofanya.
So Abraham came out Of his home.
Basi Abrahamu alitoka kwenye nyumba, kwenye familia yake,
He came out of their place.
Alitoka mahali alipozaliwa, alitoka kwenye kijiji chake
He came out of their village. And he went to a known place.
na akaenda sehemu ambayo hajui.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is where the faith of Abraham started working.
Hapo ndipo imani ya Abrahamu ilianza kufanya kazi,
I can say, in other words,
na naweza kusema kwa maneno nyingine, imani
faith is walking from where you know,
ni kutembea kutoka mahali unapojua
going to a place you don't know.
unaelekea mahali ambapo haujui. Haleluya, haleluya.
Who knows what will happen tomorrow?
Nani anajua nini itafanyika kesho?
But we know tomorrow is there.
Lakini tunajua kesho iko,
And we have even planned what we want to do tomorrow.
na hata tumeshughulika kile tutakachofanya kesho, lakini hatujaona kesho.
But we have not seen tomorrow. So faith is walking from where you know,
Basi imani ni kutembea kutoka mahali unajua
going to where you don't know.
na kuelekea mahali ambapo haujui.
Abraham left his father's home
Abrahamu aliacha familia yake
where he knew well
wakati mahali ambapo alijua vizuri,
and is walking towards a place he does not know.
na anaenda kule sehemu ambayo hajui kabisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But he is walking by faith.
Na anatembea kwa imani,
He is moving by faith.
anatembea kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya!
And God is walking with Abraham.
Na Mungu anatembea na Abrahamu,
So he came to a place and pitched a tent.
na akafika mahali akajenga hema,
Because one of the behaviors of Abraham was pitching tents.
kwa sababu tabia moja ya Abrahamu ilikuwa ni kujenga mahema,
And when he pitches a tent, he makes sure that there is an altar for him.
na wakati anapojenga hema anahakikisha kuna madhabahu pale.
And so after building the tent, he still trusted God.
Baada ya kujenga hema bado alimtumainia Mungu,
And the faith of Abraham was so strong.
na imani ya Abrahamu ilikuwa ya nguvu.
It was the faith that we call faith against hope.
Ni imani ambayo tunaita ya kwamba imani
Or hope against hope.
ambayo iko kinyume na imani.
When it does not make sense, you still believe.
Wakati haimaanishi chochote, bado unamaanisha, unaamini.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so, in that journey, he's sitting in his tent.
Basi katika hali yoyote anakaa katika hema lake,
Then a divine season is on the way.
na majira yake ya kiungu yako njiani,
He looks on the other side and he sees three people coming.
na anaangalia pande ile, anaona watu watatu wakikuja.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
And these three men comes near the tent.
Na hawa watu watatu wanakuja karibu na hema.
And Abraham looks at them and sees there is something special about this man.
Abrahamu anawaangalia, anaona kuna kitu muhimu sana kwa hawa watu watatu,
And he runs and goes to bow before them.
na anaenda kuinama mahali walipokuwa.
Why is Abraham bowing before these three men?
Ni kwa nini Abrahamu anawainamia hawa watu watatu?
He has seen these three men are not common men.
Ameona kana kwamba hawa watu watatu sio watu wa kawaida tu,
These are angels of God.
hawa ni malaika wa Mungu,
They have visited Abraham.
wametembelea Abrahamu
And he bows down to them.
na anawainamia chini.
And the Bible says they told him, no, stand up.
Biblia inasema wakamwambia, hapana, simama.
And he says, if I have found favor,
Baadaye akasema ya kwamba kama nimepata kibali
don't pass me.
usinipite.
If I have found favor, don't pass me.
Kama nimepata kibali usinipite.
If we have found favor in our revival meetings, Jesus Christ, don't pass us.
Kama tumepata kibali katika ufufuo wetu wa mkutano huu, Yesu Kristo, usitupite,
Don't pass this place.
usipite sehemu hii.
If we have found favor, don't pass us.
Kama tumepata kibali, Usitupite.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And these three men said, now
Hao watu watatu wakasema, sasa
we shall wait and see.
tutangojea tuone.
And Abraham ran according to their culture. He brought some water
Na Abrahamu kulingana na utamaduni wao akaleta maji
and he washed their feet
na akaosha miguu zao na akawakaribisha,
and he welcomed them. He prepared a bread.
akatengeneza mkate, akatengeneza chakula na wakakula.
He made some food and they ate. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. After they have heard what Abraham has offered,
Baada ya kupokea kile Abrahamu aliwapatia,
when they are just about to leave,
kabla tu hawajaanza kuondoka,
they asked Abraham,
wakauliza Abrahamu,
"Where is your wife?"
bibi yako yuko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
And by that time, Abraham had not received the promise from God
Na wakati huo Abrahamu hakuwa amepata ahadi kwa Mungu
that he is going to receive the son of the child of the promise.
ya kwamba anaenda kupokea mwana wa ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
And they asked Abraham, "Where is your wife Sarah?"
Na wakauliza Abrahamu, mke wako yuko wapi?
And he said, "She is behind the tent."
Akasema yuko nyuma ya hema.
Verse number 10 says, now, I want it to be as very, very keen.
Mstari wa 10 vile nasema, nataka uwe wa makini sana
When you read verse number 10, the same chapter 18 of the book of Genesis,
unaposoma mstari wa 10, mstari wa 10 mlango wa 18 kitabu ni Mwanzo,
it says, and he said,
inasema na akasema,
"I will certainly return into thee according to the time of life.
akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani,
And lo, Sarah thy wife shall have a son." And Sarah had it in the tent door which was behind him.
na mkeo Sara atakuwa na mwana.
I will come back to you
Nitakuja kwako
in the time of life,
wakati wa maisha,
or a time like this.
ama wakati kama huu,
And Sarah your wife
na Sara mkeo
shall be or shall have a son.
atakuwa na mwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, during this visitation of the angels,
Basi wakati huu wa kutembelewa na malaika,
the angels are three.
malaika ni watatu,
But now the Bible says, and he said,
na Biblia inasema na akasema,
it means they are one.
inamaanisha kwamba ni kitu kimoja,
They look like a three, but God is one.
wanakaa kama watatu, lakini Mungu ni mmoja.
Now God is promising Abraham a son.
Basi Mungu anaahidi Abrahamu mwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And after Sarah had laughed,
Na baada ya Sara kucheka,
because Sarah laughed knowing that this is impossible.
kwa sababu Sara alipocheka alijua kabisa hii haiwezekani.
I am almost 100 years.
Niko zaidi karibu miaka 100.
How can I carry a baby in my womb?
Itawezekanaje nibebe mwana katika tumbo langu?
This is impossible.
Hii haiwezekani kabisa.
There are things you are looking at in your life
Kuna mambo unaangalia katika maisha
and you are saying this is impossible.
na unasema hii haiwezekani.
I came to tell you it is impossible.
Nimekuja nikwambie inawezekana.
In the eyes of God, it is very possible.
Kwa macho ya Mungu inawezekana.
This is why Sarah laughed.
Ni kwa sababu Sara alicheka.
Sarah laughed knowing it is gone beyond protocol.
Sara alicheka akijua itaenda zaidi ya utaratibu.
There are people in the house of God.
Kuna watu katika nyumba ya Bwana wameokoka, wanatumainia Mungu,
They are saved. They trust God. But there are some things you tell them about God.
lakini kuna mambo ukiwaambia kuhusu Mungu wanasema hii haiwezekani.
They say this is impossible. I came to
Haya ya kiungu, kila kitu inawezekana.
Everything is possible. God can do it.
Mungu anaweza fanya, Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kukuinua mahali ambapo unafikiria huwezi kutoka chini.
God can do it. God can lift you up from where you think you cannot come out. God can bring you out.
Mungu anaweza kukuinua.
Somebody shout, I believe.
Mungu anasema naamini, sema ninaamini.
Somebody shout, I believe. Hallelujah.
Haleluya.
Sarah is laughing.
Sara anacheka, unaniambia nini?
What are you telling me? I am very old.
Niko mzee, siwezi.
I cannot. Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you, when the season comes, it breaks the protocol.
Wacha nikwambie, wakati majira inapofika inavunja utaratibu wote.
When the divine season arrives, it breaks the protocol.
Wakati majira inafika inavunja ile utaratibu iliyowekwa.
When the divine arrives, it goes against nature.
Wakati majira inapofika inaenda kinyume na utaratibu, kwa sababu Sara ni mzee
Because Sarah is old. But the angel of God is telling her, you will get a son.
na malaika wanamwambia unaenda kupata mwana kijana, utapata mwana kijana, utapata mwana kijana.
You will get a son. You will get a son. I want to talk to somebody.
Nataka nizungumzie mtu, chochote umeombea utakipata.
Whatever you have been praying for, you will get it. You have been trusting God for a job, you will get it.
Umekuwa ukiamini Mungu kwa kazi, utaipata.
You have been trusting God for a big congregation, you will get it.
Umekuwa ukiamini Mungu kwa congregation kubwa, utaipata.
You have been trusting God for a child, you will get it.
Umekuwa ukiamini Mungu kwa mtoto, utampata.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody shout, I believe.
Sema ninaamini, sema ninaamini, ninaamini.
Somebody shout, I believe. I believe. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Those who thought you will not make it,
Wale walifikiria hautaweza kufanikiwa,
those who gave you names,
wale waliokupatia majina
they had given Sarah a name.
walikuwa wamepatia Sara jina.
Sarah had been known by one name
Sara alitokana na jina moja kwa miaka 90, ya kwamba ni tasa, ya kwamba ni tasa.
for the 90 years that she is barren, that she is barren. When the season comes, when the season arrives, when the season comes, it goes against the nature.
Wakati majira inapofika, wakati majira inapofika, wakati majira inapofika, inaenda kinyume na vile watu wanajua. Haleluya, prophesy. Haleluya.
We are going to leave this place.
Tunaenda kutoka mahali hapa,
We are going to go against nature.
tunaenda kinyume na vile wanajua,
The kind of things God is going to do,
kwa sababu yale mambo Mungu anaenda kufanya,
the kind of miracles you are going to see,
zile miujiza unaenda kushuhudia
they are against what people think.
ziko kinyume na vile watu wanafikiria.
When God is going to lift you up,
Wakati Mungu anaenda kukuinua, watu hawataelewa.
people will not understand. Sarah herself, she did not understand.
Sarai hakukuwa anaelewa, alicheka.
She laughed. Can I talk to somebody?
Nije nizungumze mtu, nizungumzie mtu.
Can I talk to somebody? People have given you names,
Watu wamekupea majina, lakini hilo jina wamejaribu kukuita,
but that name, they are trying to call you is going to change.
inaenda kubadilika,
Because Abraham was told,
kwa sababu Abrahamu aliambiwa
now you will not be called Ibrahim,
sasa hautaitwa Ibrahimu, lakini utaitwa Abraham,
but you will be Abraham. And Sarah will not be Sarah.
na Sarai hataitwa Sarai.
Somebody's name is changing.
Mtu, jina lako linabadilika, jina lako linabadilika,
Your name is changing. Your name is changing.
jina lako linabadilika,
The name of your family is changing.
jina la familia linabadilika.
People have known your family to be a family of problems, a family that does not prosper,
Watu wamejua familia yako, wako familia ya shida, wa familia ambayo ni masikini tu,
a family where no car will go there.
familia ambayo gari haiwezi kuingia.
But I want to prophesy to you today.
Lakini nimekuja Jenga nyumba
and had the house stalled.
na hiyo nyumba ikasimama.
I came like the three men, and I want to declare and decree in your life that every project that had stopped is going to begin again.
Nimekuja kama wale watatu, nimekuja nikutangazie kila ndoto maishani, kila maono ambayo ilikuwa imesimamishwa inaanza kuwa, inaenda kuanza tena, unaenda kumaliza.
You are going to finish. It is possible. It is possible for Sarah to get a child.
Inawezekana, inawezekana kwa sababu Sara apate mtoto, inawezekana.
It is possible. Sarah, you will have a child.
Sara utakuwa na mtoto, inawezekana.
It is possible. Sarah, you will carry a baby.
Sara utabeba mwana, inawezekana.
It is possible. You will carry that vision.
Utabeba maono yako, inawezekana, inawezekana.
It is possible. It is possible. I recommission that project.
Ninaweka wakfu hiyo project yako,
Your project that had stopped.
hiyo plan ambayo uko nayo ilisimamishwa.
Whatever you had begun, any business that was dead,
Chochote ulichoanza, biashara ambayo ulianzisha,
we are bringing it back to life.
tunaileta kwa uzima tena.
May you go and make profit.
Enda utengeneze faida, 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 enda utengeneze faida.
Go and make profit. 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 I say go and make profit.
Nasema enda utengeneze faida kwa
In the name of Jesus.
You are a child of the promise.
Kama wewe ni mwana wa ahadi. Haleluya.
And no single promise
Na hakuna ahadi hata moja ya Mungu itaenda bila kukamilika.
of God will go amiss. Every promise that God promised must come to pass.
Kila ahadi ya kwamba Mungu amepeana lazima itimie.
He promised Isaac.
Aliahidi, Isaka, akapeana Isaka.
He gave Isaac. He promised to save the house of Israel.
Aliahidi kuokoa nyumba ya Israeli,
He saved the house of Israel.
akaokoa nyumba ya Israeli.
He promises to bless his church.
Aliahidi kubariki kanisa lake,
He's still blessing the church.
bado anabariki kanisa lake.
He promised and said
Aliahidi akasema
in Matthew chapter 16 that Peter,
Mathayo 16 akasema, Peter,
you are the rock,
wewe ndiye mwamba,
and upon this revelation you have given me today,
na katika ufunuo huu umenipa leo, nitalijenga kanisa
I will build my church, and the gates of hell shall not prevail.
na malango ya kuzimu haitafanikiwa.
No gate of hell shall prevail over your life.
Hakuna malango ya kuzimu itakayofanikiwa kwa maisha yako.
No hell, no death shall prevail over your life, because we have the promise
Hakuna, hakuna, hakuna malango itakayofanikiwa kwa sababu tuko na ahadi. Yes.
through the divine season.
Kupitia majira ya kiungu tuko na ahadi, tuko na kibali.
We have the promise. We have the favor.
Haleluya.
Tell the devil, devil, don't look at me with your eyes.
Ambia shetani, shetani, wacha kuniangalia na macho yako,
Don't look at me with your bad eyes.
wacha kuniangalia na macho yako mabaya.
I have the promise.
Niko na ahadi,
The protection that I have,
ile ulinzi niko nayo huwezi kunawiri nayo.
you cannot prevail. Isaiah 43
Isaya 43 mstari wa 18, Biblia inasema,
and verse number 18. The Bible says, remember you not the former things.
na usikumbuke mambo ya zamani. Haleluya.
The names they used to call you,
Majina walizuia, walikuwa wakikuita, usiyakumbuke tena.
don't remember them. The problems you were in, don't remember them.
Shida ulizokuwa nazo usizikumbuke tena.
Don't remember the former things.
Usikumbuke mambo ya zamani.
From the today backwards, we don't remember anything.
Kuanzia leo kurudi nyuma, hatukumbuki chochote,
Come on.
hatukumbuki chochote.
Come on.
Haleluya.
You mocked me yesterday.
Ulinitukana jana, sikumbuke.
I don't remember.
Haleluya.
You said I will not make it in life.
Ulisema sitafanikiwa maishani, sikumbuke.
I don't remember. You said I will not go anywhere.
Ulisema sitaenda mahali popote, hata sikumbuki.
I don't remember. I don't remember.
Hata sikumbuki.
Tell somebody I don't remember.
Ambia mwenzako sikumbuki,
I don't remember.
sikumbuki, sikumbuki, sikumbuki.
Can you stop? Are you tired?
Je, umechoka?
Remember ye not the former things,
Na usikumbuke mambo ya zamani,
neither consider the things of the old.
na hata usikumbuke mambo ya uzee.
Number 19, he says,
Mstari wa 19 inasema, tazama.
behold,
Haleluya.
Nimekuomba. Behold,
Tazama,
I
mimi nitafanya
will do a new thing.
jambo mpya, nitafanya jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya.
I will do a new thing. Woo! Akaya babo shakama.
Oh,
Riba sekereboka.
oh, hallelujah.
Behold, I will do a new thing.
Tazama, nafanya jambo jipya.
From today, we shall not live in the past.
Kuanzia leo hatutaishi kwa jana.
The devil has always wanted us to live in the past.
Shetani amekuwa akitaka tuishi maisha ya jana, na lakini tunatoka nje, tunatoka nje,
But we are coming out. We are coming out of the old. We are getting into the new thing that the Lord is about to do.
tunaingia kwa mambo mapya, na Mungu yuko tayari kufanya.
I will do a new thing.
Nitafanya jambo jipya,
Now it shall spring forth.
nayo litachipuka nje.
Shall you not know it?
Je, hautaijua?
I will do a new thing.
Nitafanya jambo jipya, itachipuka nje.
It shall spring out. Shall you not know it?
Je, hautaijua?
I will
Nitafanya,
even make a way in the wilderness.
hata nitatengeneza njia kwenye jangwa,
And I will make rivers in the desert.
na nitatengeneza mito kwenye jangwa.
That life of yours that has become like a desert.
Na hiyo maisha yako ambayo imekuwa kana kwamba ni jangwa,
Things are so hard.
maisha yako ngumu,
The Lord is saying to you today,
Mungu anasema kwako leo katika mkutano huo uvuvio, anaenda kufanya jambo jipya, anaenda kutengeneza njia katika jangwa, anaenda kupeana maji kwenye jangwa lako.
in this revival, He's going to do a new thing. He's going to make a way in the wilderness. He's going to provide water in the desert. With our God, it is possible to have water in the desert.
Kama Mungu wetu, mambo yote yanawezekana. Kukuwa na maji kwenye jangwa inawezekana, kutengeneza njia kuwa kwenye jangwa, na watu wake wa hawata watu waseme, ninaamini inawezekana, inawezekana, naamini inawezekana, ninaamini.
It is possible to have a way in the wilderness, and his people shall walk on it. Somebody shout, I believe it is possible. I believe it is possible. I believe children of Israel came to a standstill.
Wana wa Israeli walikuja mahala, walifika mahali ambapo walishindwa.
They came to a standstill. They are on a standstill.
Wako mahali
On the left,
katika mkono wa kushoto kuna milima, kuna mkono wa kulia kuna milima, na nyuma yao
there are mountains. On the right, there are mountains. At their back, behind them, the army of Pharaoh.
ile nini ya Farao,
The army of Pharaoh coming with horses,
jeshi la Farao wanakuja na farasi zao na
with spears, with arrows.
fimbo wamejitayarisha.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Carrying every kind of a weapon.
Wamebeba kila aina ya silaha.
In their front, there's the Red Sea.
Mbele yao kuna river, kuna mto, bahari ya Shamu.
Bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu. They don't know what to do with God.
Hawajui wafanye nini na Mungu.
It is possible.
Kwa Mungu inawezekana.
Tell somebody in this season, in this season, it is possible for you to receive what you have never received.
Kwa hii majira, kwa haya majira inawezekana wewe upokee kila utapokea.
It is possible for you to see what you have never seen.
Inawezekana wewe kuona ile utaweza kuona.
It is possible. It is possible.
Inawezekana, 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 inawezekana.
It is possible. It is possible. It is possible. It is possible. Moses calls God and he tells God, what will I do?
Musa anaita Mungu, anaambia Mungu, nitafanya nini?
The army is here.
Jeshi liko hapa,
They have the experience.
wako na
And they have been fighting all their lives.
Na wamekuwa wakipigana maisha.
It is possible.
Inawezekana.
It is possible.
Inawezekana.
God asked Moses, what do you have?
Mungu akauliza Musa, uko na nini?
I have my rod.
Niko na fimbo.
Raise it.
Inua.
It is possible.
Inawezekana.
In this season, may you receive your miracle.
Kwa haya majira, pokea muujiza wako.
In this season, may you receive your miracle.
Kwa haya majira, pokea muujiza wako.
In this season, may you receive your miracle.
Kwa haya majira, pokea muujiza wako.
In this season, divine season, receive your miracle.
Kwa haya majira, majira ya pokea muujiza wako.
He tells Moses, raise your rod over the water, and God, God, this God, this God, this God, this God,
Inua fimbo juu ya maji, na Mungu, na Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu,
this God,
huyu Mungu,
This God,
huyu Mungu,
There is no situation, no condition, no situation, no condition that is a challenge to this God, to this God.
haleluya! Hakuna hali yoyote, hakuna hali yoyote, hakuna hali yoyote ambayo inaweza kushinda Mungu wetu, kushinda Mungu wetu.
In the river, in the sea,
Kwenye mto, kwenye maji mengi, kwenye bahari,
He makes
anatengeneza
a way for Israelites to pass through.
njia kwa wana wa Israeli kupitia pale.
It was not just a way, but a highway.
Haikukuwa tu ni njia, ilikuwa ni njia iliyopanuliwa, hakuna matope kwa miguu zao.
No mud on their feet. It was like a super highway.
Ilikuwa kana vita super highway,
It was the express highway.
ilikuwa ni njia ambayo haina kusimamishwa na chochote.
And he tells the Israelites, now walk on the road, go to your safety.
Anawaambia wana wa Israeli, sasa tembea kwenye, nenda kwa hatari yako.
I came today somebody to tell you, walk on the road, walk on the road, go to your destiny, walk on the road, go to your safety, walk on the road that Jesus is making for you today.
Nimekuja nikwambie, nimekuja nikwambie, tembea katika njia, tembea katika njia, tembea katika hatima yako, tembea katika njia, enda katika njia, tembea katika njia ya kuwa Yesu anatengeneza, aliahidi, nitakulinda, aliahidi nitakuwa pamoja nawe, aliahidi sitakuacha, aliahidi.
He has promised, I will protect you. He has promised, I will be with you. He has promised, I will never forsake you. He has promised. Umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote,
Yes, Lord.
nami naiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi, umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, na mimi naiweka imani yangu kwako Bwana. Umetengeneza njia kwenye bahari,
Oh, hallelujah.
ukawavusha Waisraeli, huniachi. Umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
If you are here today
Kama uko hapa siku ya leo
and you are feeling God has left you,
na unaona kana kwamba Mungu amekuacha,
there is a promise here today that is not forsaking you.
kuna ahadi hapa siku ya leo ya kwamba yeye hatakuacha,
He is not planning to forsake you.
hapangi kukuacha.
If you are here today and your spirituality
Kama uko hapa siku ya leo na maisha yako ya kiroho imeenda chini, hii ni wakati wako na kuja uweze kufufuliwa.
had gone down, this is your time to come back and revive. To come back and revive.
Njoo ufufuliwe, njoo upokee revival.
To come back and revive. Before I call the papa in the house,
Unapoenda kuita baba katika nyumba,
I want everyone here today,
nataka kila mmoja katika nyumba hii,
anything that was going on in your life,
chochote kilichokuwa kienda vibaya maishani mwako, kama unahisi ulikuwa chini,
if you are feeling you are down, I want you to come to the front
nataka uje kwa madhabahu haya
and say, Father, I believe that today you are doing something new
na useme, Baba, ninaamini ya kwamba leo unafanya jambo jipya katika maisha yangu,
in my life, because this is a revival meeting.
kwa sababu hii ni uvuvio. Mkutano huu uvuvio inamaanisha
Revival means something that was already there
kitu ambacho kilikuwepo mwanzo,
but has gone through challenges.
lakini imeenda katika changamoto, imeenda chini, imeenda chini, imeisha.
It has gone down. It has cooled down. It has waxed old. We want to revive our prayer life.
Tunataka tuifufue maisha yetu ya maombi, tunataka tufufue maisha ya maombi, tunataka tufufue
We want to revive our prayer life. We need to revive. Oh, we need to revive evangelism.
kile tunacho roho ya uinjilisti, tutafufua chochote tunachofanya na kila project, kila maono ile ilikuwa imesimama katika maisha yako, leo inarudi kwako, inarudi kwako.
We need to revive everything we do and every project that had stopped in your life, today it is coming back. It is coming back. It is coming back.
Kila mradi inarudi kwako, mradi huo unarudi kwako, inarudi kwako, mradi huo unarudi kwako, mradi huo unarudi kwako.
It is coming back. It is coming back. It is coming back. It is coming back. Raise up your hands today.
Inua mikono zako, inua mikono zako pamoja, sema Baba, Baba, niko hapa.
Raise up your hands today together. And say, Father, Father, I'm here. Shalabo Shakaba. In this revival, don't pass me.
Yekaralabahaya. Huu ni mkutano pokea. Mungu usinipite,
My God.
Don't pass me.
usinipite, usinipite, usinipite,
Don't pass me. Don't pass me, Lord. Don't pass me, Lord.
usinipite Mwokozi.
My God, don't pass me, Lord.
Oh, Lord.
In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Usinipite Mungu.
Mwambie Bwana usinipite Baba. Don't pass me by, oh Lord. Tell God I'm here. I believe, oh Lord. I believe in your promises. I believe in your word. I believe in your prophets. I believe in your voice. In the name of Jesus.
Naamini sauti yako kwa jina la Yesu.
I believe in your voice. I believe, oh God.
Naamini kwa sauti yako.
I believe in your word.
Naamini Mungu, naamini neno lako.
I believe in your prophetic voice, oh God.
Ninaamini kwa sauti ya unabii.
Lord, I believe, oh God.
Bwana Yesu, naamini.
I'm leaving every past
Naachana na mambo ya jana.
and embracing the new that you are doing in my life.
Ninakumbatia mambo mapya unayofanya.
I receive the new identity.
Ninapokea kitambulisho mpya.
I receive the new name in the mighty name of Jesus.
Napokea jina mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you for what you are doing, oh God.
Asante kwa kile unachofanya.
Oh, put your signature in my life.
Asante kwa kile unafanya.
Put your sign in my life, oh God.
Ujiweke ndani ya maisha yangu.
Weka alama yako Baba kwenye maisha yangu Baba.
Asante Bwana.
Mwambie Bwana, weka alama yako Baba.
Weka alama ndani ya maisha yangu.
Weka sahihi yako Baba juu yangu.
Weka sahihi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Weka sahihi yako Baba juu yangu. Kama ulikuwa mgonjwa, anza kupokea uponyaji, anza kupokea uguso wa Bwana, anza kupokea neema ya Bwana katika jina la Yesu. Anza kupokea mlango mpya, anza kupokea njia mpya. Amesema atatengeneza njia hata jangwani, hata nyikani, hata mahali ambapo hapakuwa na njia. Mungu ataenda kinyume na maumbile. He will go against all protocols. He will go against every nature.
Hata mahali madaktari walisema haiwezekani, hata mahali wanadamu walisema haiwezekani, God knows no hindrance. Mungu hajui vizuizi vyote, hajui vizuizi vya maumbile, the hindrance of nature, yeye haielewi, hajui vizuizi vya wanadamu, the hindrance of man. Mungu, ninakuomba fanya njia Baba maishani mwangu, fanya njia Jehova Shama. Baba, pokea utukufu unapotengeneza njia Baba, niundie njia Baba, nitengeneze njia Baba. Mahali kulikuwa na giza, fanya njia ya mwangaza. Mahali kulikuwa na kifo, fanya njia ya uhai. Mahali kulikuwa na njia ya kuangamia Baba, fanya Baba njia ya kuinuliwa tena Baba. Tenda jambo jipya Bwana maishani mwangu Baba, tenda tenda Baba. Wale ambao uliona mwisho wako, anza kuona mwisho, mwanzo mpya maishani mwako. Wewe ambao uliona kufa, anza kuona kuishi. Wewe ambao uliona kuangamia, ona kuishi tena. Bwana anapokuinua katika sura mpya ya maisha yako. The Lord is raising you to a new chapter of your life in the name of Jesus. Thank you, Jehovah God. I believe. Can you say I believe?
I believe.
Sema ninaamini.
Ninaamini.
Ninaamini ahadi zako Baba.
Ninaamini ahadi zako.
Ninaamini sauti yako Baba. Ninaamini sauti yako Baba.
Naamini sauti yako.
Ninaamini mkono wako Baba ukiwa juu yangu. Yote yanawezekana Baba. Yote yanawezekana Baba. Yasiyowezekana na serikali yanawezekana na Mungu. Yasiyowezekana na wanadamu yanawezekana na Mungu. Yasiyowezekana na wewe mwenyewe yanawezekana na Bwana. Baba, ninainua mikono yangu, ninapokea neema yako Baba. Ninapokea Baba utimilifu wa ahadi zako. Ninapokea Baba kuinuliwa maishani mwangu. Ninapokea Baba kuingizwa katika eneo jipya la maisha yangu. Asante Bwana wa mabwana. Pokea sifa Baba na utukufu Baba. Asante Jehova Shama. Asante Mungu wa neema. Asante kwa sababu unaweza Baba. Wewe unaweza. Wewe ni mtakatifu na ni mwaminifu Baba. Thank you Jehovah God. We thank you, we honor your name Baba. Tunakuheshimu, tunakutukuza Baba. Hebu tamka baraka kwa mtumishi wa Mungu dakika moja kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, nena baraka juu yake, nena utukufu wa Bwana juu yake. Baba, tunanena utukufu wako, tunanena baraka zako Baba. Tunakutukuza kwa sababu ya kile ambacho Baba umetenda. Endelea kuinua mtumishi wako na familia yake na huduma yake, ewe Mungu, akazidi kujazwa Baba, akazidi kutiririka Baba, akazidi kushindiliwa Baba. Oh my God, hata kipimo cha zaidi na zaidi, ewe Bwana. Asante kwa sababu amefanyika baraka kwetu Baba. Mlinde ukamuinue Baba, ukamuingize katika sura jipya ya maisha yake, na jina lako Baba likatukuzwe na kuinuliwa milele na milele. Asante Bwana wa mabwana. Inua mikono yako mpe Yesu shangwe. Nasema mpe Yesu shangwe.